Mimi ninapotoka usiku kwa mfano, nikaanza kutia shaka na mashaka, naogopa nitakabwa. Haijawahi kuniingia akilini kwamba mwanamke atanikaba. Ninamuhofia mwanaume. Kwa hiyo wanaume ndio wanaleta matatizo duniani. Unapoona vita zinapiganwa, asilimia kubwa ni ugomvi ule wa wanaume wameshindwa kuelewana. Wanaume wanapitia changamoto mbalimbali, na wengine kwa sababu wanakosa washauri wazuri, wanakata tamaa na hatimaye yanawakuta makubwa kuliko ambaye yale yaliyokuta awali. Kwanza, jambo moja linatakiwa tutambue, ukizaliwa mwanaume ni shughuli hiyo. Wimbo fulani ulikuwa unasema ukizaliwa mwanaume ni taabu, kazini kumewaka moto, nyumbani kumewaka moto. Sasa haukimbii yale majukumu, isipokuwa unayachukua yale majukumu. Mwanaume si jinsi, wanaume ni uchaguzi. Ukizaliwa wa kiume ni jambo moja, na kuchagua kuwa mwanaume ni jambo jingine. Na leo tumezungumza hapa, kuna mfano Daudi anamwita mtoto wake Solomoni, anamwambia jioneshe kuwa ni mwanaume. Kumbe kuwa mwanaume haitoshi, isipokuwa unajionesha kwamba ni mwanaume. Na unajioneshaje kuwa ni mwanaume? Kuchukua majukumu. Kupigwa na mkeo kama ni mwanaume, hilo ni tatizo, na tena tatizo kubwa sana. Enda kwenye madawati yanayohusika na matatizo ya kutatua hayo matatizo ya kijinsia, uonevu kama uonevu mwingine, ujaribu kutafuta suluhu juu ya yale yaliyokupata. Lakini kama mwanaume, kumbuka ile sheria ya msitu inasema survival of the fittest and the dying of the least suitable. Sheria ile haijawahi kubadilika, kwamba wale waliolegelege wanaliwa na wale waliongangari wanaendelea mbele. Kwa hiyo ni jukumu la mwanaume kuwa ngangari. Nioneshe mwanaume aliyeyapata mambo kiurahisi, au ni wapi uliona tangazo limeandikwa kuwa mwanaume ni rahisi? Maisha ya mwanaume hajawahi kuwa rahisi zamani, sio rahisi sasa hivi, na hayatakuwa marahisi baadaye. Tena huko zamani maisha ya mwanaume yalikuwa magumu sana, afadhali ya sasa hivi. Maana mwanaume alikuwa anatoka asubuhi anaenda msituni, na msitu na wanyama wakali, apate kitoweo apeleke nyumbani, watoto wake wakale na mke wake akale. Mwanaume alikuwa akiondoka asubuhi, hana uhakika kama atarejea nyumbani, maana anaenda kukabiliana na simba, anakwenda kukabiliana na chui. Na hata wakati mwingine alipoifata asali, asali ilikuwa juu ya miti mirefu sana, na miti mingine ilikuwa ina utelezi. Wanaume walianguka katika miti mirefu kwa sababu walikuwa wanatafuta kitoweo ama asali. Unasema Joram, nazungumza kitu gani? Mwanaume alikuwa anaishi kwenye pango, na kwenye pango kule kuna manyoka, kuna nyoka wakali. Wakati mwingine hawapati vyakula siku ya kwanza. Mwanaume anaweza kuondoka siku tatu ndo apate mnyama arudi nyumbani kwenda kuiangalia familia yake. Wewe unalalamika kwamba maisha ya mwanaume ni magumu sasa. Vipi siku za zamani zile? Wanaita zama za mawe kipindi hiko. Kwa hivyo usijidanganye ndugu mwanaume, pambana. Wanaume ni wito. Angalia takwimu zinashangaza hii sasa. Marekani imeendelea sana, lakini asilimia 95 ya watu walioko gerezani ni wanaume. Ina maana katika watu 100 ambao ni wafungwa, 95 ni wanaume. Watu wanaoongoza kwa kufa mapema ni wanaume. Watu wanaoongoza kwa ulevi wa dawa za kulevya, hata pombe, asilimia kubwa ni wanaume. Mimi ninapotoka usiku kwa mfano, Nikaanza kutia shaka na mashaka, naogopa nitakabwa. Haijawahi kuniingia akilini kwamba mwanamke atanikaba. Ninamuhofia mwanaume. Kwa hiyo wanaume ndio wanaleta matatizo duniani. Unapoona vita zinapiganwa, asilimia kubwa ni ugomvi ule wa wanaume wameshindwa kuelewana. Wao ndio wako wanapigana zaidi, wanaume ndio wakorofi zaidi, wanaume ndio wana matatizo zaidi. Kwa hiyo tukitaka kutatua changamoto za kijamii tusijidanganye, tuanze na huyu mwanaume, kwa sababu mwanaume kwa asili ni mkorofi, au kwa lugha ya Kiingereza wanasema men are more aggressive than women. Wanaume wana ile hali ya kukakamaa, kugangamala, na huko kunaweza kuwaletea mazuri au mabaya. Kwa hiyo tutumie takwimu hizi za ulimwengu kutuonesha tatizo liko wapi. Na kuna msemo wa kimombo unasema undisciplined boys will lead to undisciplined men. Hawa vijana ambao hatuwafundishi maadili, hawa wanaume wadogo ambao hatuwaelekezi, hawa ndio watakuja kuwa wanaume ambao ni hatari kuliko simba wote wa Serengeti na kuliko chui wote wa Serengeti. Ukikutana na mwanaume ambaye hajafundishwa, halafu hana kazi, halafu hana pesa, halafu ametengwa katika jamii, halafu bado ana nguvu zake za kibiolojia, huyo mwanaume anageuka anakuwa hatari kuliko hayawani wa kondeni. Sasa katika mkutano kama huu tunatumia maneno ya Kiswahili, wai chuma kingali tete, samaki mkunje angali mbichi. Tunataka tuwawahi vijana na wanaume ambao bado wadogo kuwaeleza kwamba wanaume ni safari, wanaume ni wito, wanaume ni majukumu, na wanaume ndio tunawaita watchmen, yani ni walinzi wa tamaduni, walinzi wa nchi na mipaka. Kwa hiyo masomo haya ya wanaume ni muhimu sana, na pia tumefundishana kwamba wako wanaume waliojeruhiwa, the wounded soldiers. Mwanaume akisha kujeruhiwa kuna tabia zinaanza kuambatana naye. Kwanza anaanza kujitenga. Akisha kujitenga, matatizo yale yote yanakuwa ya kwake. Anachakata yale matatizo, akili yake haiwezi. Kinachofuata, mwanaume anajinyonga, mwanaume anajiua. Ndio maana takwimu zinaonesha wanaume wanajiua zaidi kuliko wanawake, kwa sababu akishakujitenga anakosa mtu wa kusema naye, na pale ndipo anayakatili maisha yake. Mwanaume akishakujeruhiwa anaanza kuwa mkimya, haelezi watu mambo yanayomfuata. Na Waswahili wanasema anakufa kisabuni, anakufa na kamba shingoni, haelezi watu matatizo yake. Na pia wanaume wengine wanapatwa na matatizo au maradhi, wanahofia hata kwenda hospitali kutafuta msaada kwa sababu ya hiyo hulka ya kujeruhiwa. Kwa hiyo katika shughuli kama leo tunakumbushwa, mwanaume zungumza, shirikisha wengine. Kuomba msaada si udhaifu, kuomba msaada ni sehemu ya ushujaa. Kwa hiyo kama ulijeruhiwa, usiseme mimi siwezi kupenda tena, usiseme mimi siwezi kuzungumza na babangu tena, wala usitumie maneno hayo. Tatua migogoro alihali bado mapema. Baada ya kusema hayo, wabadu wakatabahu fakir, langu jina ni Joram Nkumbi, na yuka huku nikiweseka kiwendo wazimu lumbi kila pahala. Naam, asante.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.